Za ndani kabisa zinasema kwamba wasanii wapya ambao wanatarajiwa kusainiwa katika record label ya WCB ni Treyzah na Azlam. Sasa niko hapa kukuambia kwamba bwana, kuna huyu Treyzah, yani WCB wakimtumia effectively watavuna kitu kikubwa sana. Jamaa amekuwa na sauti fulani hivi very international, yani ana sauti nzuri, sauti fulani hivi ya kimataifa. Yani ukimsikiliza lazima ujiulize, jamani, huyu msanii kutoka Tanzania, kutoka Afrika, kutoka nchi gani? Unajua amekuwa na sauti fulani hivi very sweet, sauti ambayo ni nzuri. Ni msanii ambaye ukisikiliza nyimbo zake ambazo ameziimba yuko very sweet, yuko vizuri kwa kweli. Treyzah mimi namkubali binafsi. So na huyu Azlam amekuwa ni msanii fulani hivi ambaye akifanya vizuri, nyimbo zake zimekuwa nzuri. So za ndani ni hizo kwamba wanatarajiwa kusainiwa na mwezi Juni, na Diamond Platnumz amefungua kwamba mwezi wa 6 ndio mwezi ambao atatambulisha wasanii wapya kutoka katika record label hiyo ya WCB. Nenda kwenye comment niambie kwamba unaungana na mimi kwa asilimia ngapi, uwezo wa Treyzah unauonaje, uwezo wa Azlam unaonaje? Je, wataweza kufiti na kuziba pengo la Rayvanny pamoja na Mbosso au watazingua kama D-Voice mwanzoni alivyoanza? Jamani, D-Voice alizingua, lakini sasa hivi kidogo amejirekebisha, tunaona yuko very speed jamani. Hii ni Yusko TV na mimi ni Yusko the Boss. Usahau kutufollow, usahau kulike, usahau kushare. Bye bye.